E bwana, Paula kashakuwa mtu mzima mwenzetu, mtu mzima, mtu mzima tena.
Kwani unajitesa?
Ukiona hapa alikuwa anajitia mahaba mahaba. Na hapa bwana, kuna video ambayo inamuonyesha kikisi akimlamba shingoni huyu Marioo. Watu wamecomment ukasemaje, mama ajaribu kumdhibiti mtoto, bado hajafikia ule umri wa kuanza kujianika mitandaoni kama hivi. Je, akiachana na huyu Marioo akaja na mwingine tena, anaona jinsi walikuwa wanalambana na mwingine, atasema kumbe hili ni jamvi la wageni, kila mtu anakuja na kuondoka. Sasa leo wana shughuli ambayo wanasema kuna jambo linaenda kufanyika na linawahusu Paula na mama yake na watu wengine wa karibu. Paula aliposta akasema, kesho leo ni siku ya watu muhimu tu. Kwa hiyo hii shughuli ni ya mama na mtoto, ila watakaohudhuria hapo ni watu muhimu, na katika mtu muhimu watakuwa ni Marioo. Na hii video unayoiona akimlamba shingoni wameiposti sasa hivi. Comment ya kwanza inasema hivi. Ngoja nikusomee comment kwanza. Comment yani hiyo, mkisha mkausha damu Marioo mtamuacha. Maana yake kwamba Marioo anapigwa hela kwa ndoa utakayoipata, sidhani. Acha umalaya. Maana yake wanaona anachokifanya hapa Paula kwamba ni umalaya, si mapenzi. Mnapendezana, mtaoana tu. Kuna mmoja shabiki yao akasema hivi, wanapendezana lazima wataoana. Tunashuka kwenye comment ya mama yake aliyo comment kwenye hii video. Mama yake amecomment hivi, mwanangu Paula, nakupenda kuliko kitu chochote unachokijua wewe. Ni mengi ambayo nimepitia toka nilipokuwa na mimba ya mwezi mmoja mpaka ikafika miezi 9 mpaka nikajifungua. Tukaja kwenye majukumu ya kulea. Nashukuru familia yangu na familia ya baba yako, tumeshirikiana kwa vizuri kabisa kukulea. Sasa mwanangu umekuwa, na kutakia maisha ya furaha na yenye baraka. Watu wakacomment chini yake, je, kwa hiyo Paula hataolewa na Marioo? Kwa sababu gani? Mama yake alisema hivi kwamba kuingia kwenye ndoa ni sawa na ni kujinyima amani. Yaani umechoka kuishi kwa amani ukiingia kwenye ndoa. Kwa bora ukae kwenye mahusiano. Oh, mahusiano yanaisha, unaingia kwenye mahusiano mengine. Yaani hivyo. Kwa hiyo hatudhani kwamba alimaanisha kwamba Paula asije kaolewa au hata mruhusu aolewe, lakini kikubwa alisema kwamba kuolewa ni kujinyima amani. Yaani we mwenyewe umeamua kujinyima amani. Hebu ngoja tu tutakuletea kitakacho.